Wanawake wengi tunasababisha mahusiano yetu yanavunjika kwa sababu ya midomo yetu. Unakuta mwanaume ndio anakosea, na mwanaume siku zote anapenda kuambiwa kwa utaratibu. Tuchukulie mfano, hata kama mwanaume amekukosea kiasi gani, unachotakiwa ni kwamba unatakiwa kuwa mtulivu na unatakiwa kutumia lugha nzuri kwa mwanaume. Huwezi kukurupuka tu ukamfuata mwanaume ukamwambia, ukaanza kumtolea maneno makali. Mfuate, ongea naye taratibu, kama ni asubuhi, kama ni muda wote, mfuate, msalimie, ongea naye vizuri. Bwana, mume wangu umenifanyia hiki na hiki na hiki, umenikosea hiki na hiki na hiki. Lakini wasichana wengi tuna kasoro moja, tunapowakuta wapenzi wetu kokote pale, basi tunatumia lugha ngumu, kwamba tunawafuata kwa kushout, kwa kuongea lugha chafu, kwa kuongea maneno makali. Midomo yetu inasababisha tunaharibu mahusiano yetu. Hebu mkute mwanaume wako, mkute boyfriend wako, yani whatever mnavyomuita, mkute, mwambie, bwana, ulinifanyia hivi na hivi na hivi na hivi, sikupenda. Tutumie midomo yetu vizuri, tutumie midomo yetu kujenga mahusiano yetu na sio kuyabomoa. Kauli mbaya, kauli za matusi, kauli za ukorofi, wanaume wengi hawapendi. Na mwanaume siku zote anapenda kuongelewa kwa utaratibu. Basi tumia ulimi wako kuongea na huyo mtu kwa utaratibu na sio kwa kuongea kwa kushout, kwa sababu wengi hawapendi kuongelewa kwa sauti ya juu. Tutumie midomo yetu kujenga mahusiano yetu yaliyo bora. Bye.